Anzia hapa, hichi kibaraza cha jikoni, hichi kibaraza cha sebuleni. Kiingia ndani, hii hapa ni sebule kubwa ya kutosha. Hii ni sebule ambayo ina madirisha mawili hayo hapo. Alafu hapa ni dining, sehemu ya kulia chakula ni kubwa, imekaribiana na mlango wa jikoni, ina madirisha matatu makubwa. Hii ni dining ya chakula. Huu ni mlango wa jikoni. Hii ni sebule mnayoiona kule. Sasa tuingie jikoni huku. Hapa ni jikoni, dirisha yake hilo hapo. Huu ni mlango wa nje wa kutokea kwenye kibaraza chake. Hii hapa ni store unaiona kwa ndani store. Oh, jikoni hilo, jiko la kutosha, jiko ni kubwa, jiko ni kubwa. Huu ni mlango wa kutokea kwenye kibaraza cha nje. Hichi ni kibaraza cha jikoni. Msingi ni mkubwa, msingi ni mrefu, kimenyanyuka. Eneo lipo la kutosha bado. Hayo nayoona ni matundu ya choo yameshachimbwa. Hili limejengewa kwa mawe, alafu kuna jingine hili hapa dogo yake. Hili limejengewa kwa tofali. Tuingie ndani tuone vyumbani sasa. Hii hapa ni corridor. Corridor yetu ni ya kisasa. Huu ni mlango wa sebleni, unatokea sebleni. Hapa ni corridor. Huu ni mlango wa jikoni huu hapa. Huu mlango wa jikoni, sebleni. Alafu sasa kwenye corridor hapa unaona kuna kajisehemu hako ka kuingilia kwenye chumba kikubwa cha master. Hii hapa ni choo cha public cha wote. Alafu huku ni chumba cha kwanza hichi, alafu hichi ni chumba cha pili ambapo kimeunganika na study room. Hii ni study room, alafu hichi ni chumba. Hichi chumba inaweza ikawa ni chumba cha watoto, alafu ikawa ni study room yao. Ukawa ni mlango wa kwao au mkauache wazi. Alafu hichi ni chumba kingine kama mnavyoona. Nafasi ipo, upepo mkubwa, upepo bado upo mkubwa sana. Watu ndio wanaendelea kujenga jenga. Hichi ni choo cha pamoja, ni kikubwa pia, choo ni kikubwa. Sasa hii ndio master yetu ambayo ni kubwa, Madirisha ni matatu, hayo hapo, jingine hilo, alafu hichi ndio choo chake. Unaona nyumba imeshajazwa kifusi, imekamilika. Paa limejengwa kwa ustadi mkubwa. Nyumba ni safi, kuta zimenyooka.